Okay, karibu kama ndiyo mara yako ya kwanza unatazama channel hii, nichukue fursa hii kuweza kukukaribisha. Karibu sana. Kwa majina anaitwa Dr. Kuboja, ni mkurugenzi wa kampuni ya LM Doll Limited, lakini pia ninajishughulisha na tiba lishe ama magonjwa mbalimbali ya changamoto ya asili, hasa hasa magonjwa ya lishe, lakini pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Siku ya leo nakuletea somo linalosema kwa nini huponi nguvu za kiume? Kwa nini huponi nguvu za kiume? Nimekuwa nikipata malalamiko kwa wanaume wengi sana kwamba dokta, nimetumia dawa fulani, nimetumia dawa fulani, kuna baadhi ambazo zimewahi kunisaidia lakini nyingine hazijanisaidia. Sasa dokta, utanisaidiaje? Yamekuwa ni malalamiko ambayo wanaume wengi wanalalamika na wanatafuta msaada kila kukicha, namna gani ambavyo wanaweza wakadhibiti tatizo hili. Kama wewe ni mwanaume, ndiyo mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, hebu nisikilize kwa umakini sana. Kupitia video hii, inawezekana hujawahi kuagiza dawa ya nguvu za kiume kutoka kwangu. Inawezekana umewahi kuagiza kutoka sehemu mbalimbali, hujawahi kufanikiwa. Nina uhakika 99.9% video hii itakwenda kukupa majibu, itakwenda kukupa suluhisho. Hatua ya kwanza ambacho unatakiwa kukifanya kama ndio mara ya kwanza unatazama video hii, hebu anza kwa kujisajili katika chaneli hii. Anza kusubscribe katika chaneli yangu ili uweze kujifunza kwa kina na kwa mapana zaidi elimu ya mahusiano iliyoko hapa, elimu ya somo la afya iliyoko hapa kwa upana zaidi. Sasa twende kwenye somo letu linalosema kwa nini huponi nguvu za kiume? Unaweza ukajiuliza, je, nguvu za kiume ni sawa na upungufu wa kinga mwilini kwamba hakuna tiba? Watu wengi wanapokuwa wananifuata uniambia kwamba dokta, naomba unihakikishie, je, dawa yako itanisaidia 100% tatizo langu likaisha? Jibu langu huwa ni moja tu, endapo ukizingatia ushauri nitakaokupatia, endapo ukazingatia utaratibu na mpangilio wa programu yangu ambao nitakaokupatia, utadhibiti tatizo hili moja kwa moja. Lakini cha kwanza ambacho nataka nikufundishe wewe mwanaume ambaye umeshatumia dawa nyingi sana ni kushughulika na chanzo. Ni lazima ujue chanzo cha tatizo lako. Kwa nini una shida ya nguvu za kiume? Kwa nini shida hiyo inaendelea kujirudia kila siku? Chanzo chake hasa ni nini? Kuna uwezekano mkubwa chanzo chako hasa cha shida ya nguvu za kiume ipo katika saikolojia yako. Lakini si hivyo tu, kuna uwezekano mkubwa chanzo cha tatizo lako ni kutokana na kujichua ama masturbation kwa muda mrefu, ama wengine wanaita punyeto kwa muda mrefu, hali ambayo imepelekea mishipa ya uume wako kulegea. Yote haya ni moja ya visababishi ambavyo vinaweza vikapelekea wewe kushindwa kupona tatizo hili. Sasa basi, nini kifanyike? Ni lazima uweze kujua chanzo cha tatizo lako. Tatizo hili limegawanyika katika maeneo mawili ama matatu kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo. Lipo kisaikolojia, lakini pia lipo katika mfumo mzima wa afya, lakini pia lipo katika hisia kama hisia. Wanaume wengi wamekuwa wakilalamika kwamba muda mwingine uume unasimama na unakuwa legelege, hauwi mkakamavu. The issue ya uume kusimama ni issue ambayo inagusa kihisia, lakini ni issue ambayo inagusa saikolojia. Yote haya unatakiwa kuweza kuyafahamu kabla hujaamua kutibu tatizo hili, au kama umeshatibu tatizo hili kwa zaidi ya mara nyingi, zaidi ya mara mbili na bado umekuwa ukikosa suluhisho.
Sasa hatua ya kwanza ni kutambua chanzo chako. Ukishatambua chanzo chako, shughulika na chanzo, usishughulike na dawa. Kama uliathirika psychologically, shughulika na chanzo chako kisaikolojia. Nitafute, nipigie simu, nikusaidie kutatua tatizo hili psychologically. Lakini sababu nyingine hasa ambayo wengi wamekuwa wakiikwepa kuweza kuongelea katika upande wa tatizo hili ni katika upande wa vyakula tunavyokuwa tunatumia. Vyakula wanavyotumia wanaume wengi leo hii vinachochea tatizo hili kwa 80% mpaka 90% kuendelea kuongezeka katika mwili wako ama kuendelea kupungua. Chakula unachokula ndicho kinaweza kikatuambia wewe baada ya miaka 5 nguvu zako za kiume zitakuwaje. Chakula unachokula ndicho kinachoweza kutuambia wewe baada ya miaka 5 uwezo wako wa kuhimili tendo la ndoa utakuwa ni wa aina gani kitandani. So nimetaja vitu vitatu kama sikosei vinne. Cha kwanza ni saikolojia, cha pili ni misuli yako kulegea kwa sababu ya kujichua ama masturbation, lakini cha tatu ni hisia, na cha nne ni katika upande wa vyakula. Naomba nikupe habari mbaya. Habari mbaya ni hii hapa. Hutoweza kutibu tatizo la nguvu za kiume kama unaendelea na mtindo ule ule wa maisha ulionao. Naomba nirudie hili. Hutoweza kutibu tatizo la nguvu za kiume kama unaendelea na mtindo wa vyakula vile vile ulivyokuwa unatumia. 80% ya wateja ambao ninawasaidia changamoto hii, ninawapa special program namna gani ambavyo wanatakiwa wabadilishe mtindo wa maisha walionao, namna gani ambavyo wanatakiwa wabadilishe vyakula wanavyotumia. Ukizingatia kubadilisha mtindo wa vyakula ambavyo nitakavyokuelekeza kwa muda usiopungua siku 90, tatizo hili linakwenda kuisha na kusahaulika kabisa. Lakini dawa yetu ya mkombozi wa ndoa ambayo inasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kudhibiti tatizo hili, inatoa matokeo kwa muda usiopungua wiki 2 tu. Unaweza ukaona utofauti wake. Yes, unaweza ukaona hapo ukasoma. Cha kwanza, inadhibiti athari za punyeto. Cha pili, inasaidia uume kuishiwa nguvu, wale uume unaoishiwa nguvu kama nilivyotangulia kusema. Lakini cha tatu ni ule uume ambao unasimama ukiwa legelege. Na cha nne, kushindwa kurudia tendo, wale wanaume ambao wanashindwa kurudia tendo. Sasa dawa hii itakupa matokeo kwa muda usiopungua wiki 2 tu, ambayo ni sawa na siku 14. Matatizo hayo yataisha. Lakini ili uweze kusustain ubora huu ambao umeupata baada ya kuwa umetumia mkombozi wa ndoa ambao ni jina la dawa hii, inabidi sasa ubadilishe, uishi katika ule mfumo ambao nimekuelekeza, iwe ni katika vyakula. Lakini si hivyo tu, kama nimekutibu saikolojia yako, inawezekana uliingia katika msongo wa mawazo, ulikuwa katika changamoto ya kiuchumi, ulikuwa katika changamoto ya usaliti wa kimapenzi, lakini inawezekana changamoto hizi za kisaikolojia zimesababisha mpaka hisia zako zikawa turned off, yaani hisia zako zikazimwa moja kwa moja. Yote haya yanatakiwa yaweze kutibika. Kama yote haya nimeweza kukusaidia, moja ya kitu kikubwa ambacho kitakazo kuweza kukusaidia nguvu zako za kiume ziendelee kuwa bora kila siku, uendelee kuimarika kila siku, ni kubadilisha mtindo wa maisha. Nimeshawauzia wanaume wengi sana dawa hii, wamefanikiwa wakakaa vizuri, lakini baada ya muda fulani wanarudi katika mfumo ule wa maisha aliokuwa nao. Baada ya mwaka mmoja anakupigia simu anakuambia, "Dokta, unajua ulinisaidia sana dawa yako ya mkombozi wa ndoa, lakini mbona tatizo hili limerudi tena?" Namuuliza, nilikuelekeza ule hivi ule hivi, je, umeendelea? Anasema hapana dokta, nilishindwa kuendelea na ule mfumo. Mtu mmoja nikamuuzia dawa. Baada ya kumuuzia dawa, nikamwelekeza nikamwambia hutakiwi kutumia pombe. Akaniambia, dokta, mimi siwezi, angalau kwa siku ninywe hata bia mbili tu. Sasa unaweza ukaona namna ambavyo tumeathirika kisaikolojia. Kuna wengine wameathirika na kutazama picha za ngono. Picha za ngono zinaathiri wanaume wengi sana kisaikolojia.
Maana yake ubongo wako unakwenda kuathirika. Kile unachokiona katika picha za ngono unatamani ukione katika tendo husika. Mwanamke ambaye utakaye kwenda kushiriki naye, kama atakuwa hana uwezo kama yule mwanamke ambaye uliyemuona katika picha za ngono, huwezi kusustain, huwezi kusimamisha uume kama inavyotakiwa. Mwanamke huyu kama alikuwa hawezi kulia kama anavyokuwa analia yule mwenye picha za ngono, huwezi kushiriki tendo la ndoa kama inavyotakiwa. Na hapo ndipo hisia za wanaume wengi ambazo zimekuwa zikiharibika. Lakini takwimu na sayansi ya mapenzi na watafiti wataalamu wa sayansi ya mapenzi zinasema kwamba asilimia kubwa ya sehemu inayoathirika katika tatizo la masturbation, kinachoathirika ni saikolojia yako. Saikolojia yako inaathirika kwa kiwango cha 60%. Alafu ubongo wako, alafu misuli ambayo inayokusaidia kuweza kuhimili tendo la ndoa inaathirika kwa 40%. Sasa you can see the difference hapa kwamba ubongo wako unaathirika kwa 60%, alafu nguvu zako za kiume, misuli inayokusaidia kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu, kitaalamu tunaita pubococytes. Hii misuli inaathirika kwa 40%. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna kubwa sana ambavyo ukitibu saikolojia yako umetibu tatizo hili. Alafu tiba inayofuata inayobaki tunakwenda kukutibu katika upande wa matibabu. Mwanaume unayenitazama hapa, narudia tena, hutoweza kutibu tatizo la nguvu za kiume kama utaendelea na mtindo wa maisha ule ule, kama utaendelea kula vyakula vile vile kila itwapo leo. Lengo langu mimi nataka nikutibu, utakapotumia dawa utumie dawa mara moja, sio kila baada ya miezi 6 mwaka mmoja urudi tena kwangu, dokta naomba dawa. Hapana, nataka nikutibu tatizo moja kwa moja. Lakini wengi wamekuwa na maswali, niambia dokta, hiyo dawa yako ni ya kubusti. Je, nikitumia hiyo dawa si maana yake nitakuwa na mwanamke karibu? Hapana, hii dawa sio ya kubusti, ni dawa ambayo ukitumia inamaliza tatizo moja kwa moja. Kwa hiyo naomba tuelewe hii. Dawa hii inakusaidia polepole, lakini pindi itakapokusaidia, itakapokutibu, inakutibu tatizo moja kwa moja. Sasa mwanaume ambaye uliyekuwa unatazama video hii, kama umeteseka kwa muda mrefu, umetumia dawa nyingi, hebu njoo nikusaidie. Nitakupatia hii dawa yangu ya mkombozi wa ndoa, utapata special program, zingatia ushauri nitakaokupatia. Kwa wale walioko Dar es Salaam, nina wakala yupo Gongo la Mboto Mombasa, naweza nikakuunganisha naye akakupatia dawa hii. Ila kwa wale walioko mikoa mingine, Mwanza, Kigoma, popote Zanzibar, whatever, ninatuma kwa njia ya mabasi. Zanzibar kwa sababu iko Dar es Salaam pale, nitakuunganisha na wakala wangu moja kwa moja atakutumia. Lakini kwa mikoa mingine yote sina mawakala, inabidi uweze kuniamini. Niamini, nitakutumia dawa kwa uaminifu kabisa, nakupa namba ya malipo, nipigie, niambie daktari, nimekuona YouTube. Nitakupa namba ya malipo, utalipia. Ukishalipia nitakuagizia dawa hii kwa njia ya mabasi. Chukua namba yangu ya simu ifuatayo. Hii ni namba ambayo iko WhatsApp, 0765493645. Naomba niweze kurudia polepole, 0765 493 645, 0765493645. Isave hiyo namba kama jina la Dr. Kuboja kama ambavyo ilivyo katika channel yangu ya YouTube, ama save bingwa wa magonjwa ya lishe na mahusiano. Save hiyo namba, unaweza ukanicheck pia WhatsApp, nikasave namba yako pia, ukawa unajifunza masomo mbalimbali kupitia status zangu. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe na mahusiano. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.